Mtamshikilia ndio naye Kalonzo akiondoka amwache hapa Machakos, si ndio? Ashikilie boma, si ndio? Na hawezi shikilia boma kama mnamsumbua. Muunge mkono, mumuombee ashikilie hapa Machakos, naye kiongozi wenu atembee Kenya. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Huyu Kasongo nimsukume? Nimsukume eh? Nimsukume? Nimsukume? Huyu Kasongo tutamsukuma, na tutamsukuma kwa sababu ameharibu Kenya, na tutamsukuma kwa sababu Kenya hawezi endelea akiwa kwa kiti. Kwa hivyo mimi nataka kuuliza majenzi, majenzi mpo? Majenzi mpo? Nyinyi majenzi, nyinyi majenzi ndio dawa ya Kasongo. Nyinyi majenzi ndio dawa ya Kasongo. Mumechukua vitambulisho, alafu mchukue kura, alafu siku ya uchaguzi mtakuwa na ile masimu yenu mnapeperusha matangazo moja kwa moja kutoka polling station mpaka Nairobi. Tumekubaliana? Matuu oye! Matuu oye! Mimi nikirudi nyumbani niseme mko sawa, tuko pamoja. Mtaamka mapema kufukuza Kasongo. Mtaamka saa ngapi? Hadi saa ngapi? Hadi saa ngapi? Hapana, hapana, mtachelewa. Hapana, mtachelewa. Dawa ya kufukuza Kasongo ni kuamka saa 8. Si ndio? Si ndio? Harambee! Harambee! Tumekubaliana. Tumekubaliana. Mimi leo nitaona vizuri. Nimefurahi sana kuona vile mmejitokeza. Mimi naona hii safari ya Kasongo ya kwenda nyumbani ni mara moja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Harambee! Harambee! Mimi niko kwa sababu ya kusema Kasongo aende one term, na kwa sababu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ameniambia hiyo nishikilie. Watu wameuawa katika nchi hii na rais anaanza kusema hajui, kwanza hajui ni kina nani wanafanya hiyo kazi. Yeye ndiye rais wa nchi ama ni rais wa huko Bungoma? Eh? Si rais wa Kenya? Sasa yeye anaweza kusema ati hajui nani anashika na kuwaua vijana wetu, alafu nyuma yake anarudi kusema kama kuna mtu nilikosea, kama anasema ati kama, ni kumaanisha hajui kama alikosea mtu. Ni kweli ametukosea hajakutosea? Sasa mimi alinipatia kazi, eh? Kazi ile Kasongo amenipatia ni ya kuhakikisha kwamba yeye ni kazi Kasongo, yeye ni utatusaidia jameni. Kasongo tumpeleke nyumbani, lakini nikiwa hapa Matuu nataka kutoa onyo. Wewe Kasongo, tunataka ujue this is not business as usual. Yale maovu yote umefanya wewe mwenyewe, marafiki zako, tukishingia katika serikali, wewe lazima utaajibika. Jamani, hatuwezi kuwa na kiongozi kazi yake ni kushinda kila kitu kuchukua madeni, eh? Kila hapa mmoja wetu hapa mmefungwa kwa madeni, na hizo madeni hatuoni zinafanya kazi gani. Sasa tunataka kumuonya Kasongo, sisi tukiingia hayo madeni wewe utaelezea Wakenya zile ambazo umepora wewe lazima zirudishiwe wananchi wa Kenya. Ni wangapi wanaunga mimi mkono hivyo? Hebu nione jamani.
Watu lazima wajibike. Na Kasongo tumwambie hiyo kitu ulikuwa unasema ni ati una apologize, tafadhali weka, kwa sababu huko Kisumu hiyo mambo tupa kwa Lake Victoria. Wakenya wamekataa kata kata. Harambee! Harambee! Asanteni sana, Mungu awabariki. Riggy G.
Haya, sasa kuna jambo nimesahau. Mumesikia Kasongo anakuja hapa? Mumesikia Kasongo anakuja hapa kutembea? Sasa hapana, wacha tukubaliane. Unajua huyu Kasongo anatembea na pesa na magunia. Mimi nataka nichanue nyinyi. Nimchanue. Nimchanue. Alikuja pale kwetu kwa mlima. Mimi nikapiga hesabu, nikauliza hii ndovu itasikwa pamoja na pembe? Tukasema wacha tung'oe pe alafu tusike ndo. Sasa huyu Kasongo akija hapa, vile tulifanya pale kwetu ndio nataka mfanye. Mkisikia unaitwa mkutano yake na chief na assistant chief na MCA na mzee wa mitaa, kwa sababu anakuja kupatia nyinyi uongo. Ni muongo si muongo? Sasa bei ya kusikiza uongo iko juu kidogo. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mkutano ya Kasongo ya kusikiza uongo, usitoke nyumbani bila shilingi 2,000. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Ukifika pale kwa mkutano, akitaka umpigie makofi aongeze 1,000. Tumekubaliana? Ukifika hapo, akitaka ucheke uoneshe meno shilingi 500. Kwa hivyo kuja mkutano wa kusikiza uongo, kupiga makofi na kucheka ni 3005, na msidanganywe ati mtapewa pesa baadaye. Wale watasima simu kabla huja kuja mkutano upewe pesa, weka kwa mguu. Sema hii pesa kuliko kule yote, si tutoe ndovu tutoe pembe. Mtajitokeza kuchukua pesa na hiyo pesa hapana ya kusomesha mtoto. Hiyo pesa imelaaniwa kwa sababu ni ya wizi. Hiyo pesa ni ya kukula hapa sokoni na kwenda nyumbani. Kubaliana? Na sana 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 hiyo pesa utumie kulipa madeni. Kama uko na deni ya Shailo kulipa na hiyo pesa. Alafu hata bibi kama unampenda usimpelekee nyumbani, akuje hapa sokoni umpatie yake. Tumekubaliana? Niko na kiongozi wetu kutoka Meru, Mheshimiwa Mithika Linturi.
Asante sana Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi na hawa watu wote wa hapa.